Mzee wangu, ngoja ngoja.
Roho yangu. Asa babangu.
Samahani, si ndio tumefika hivi, ndio naomba tufanye interview kidogo hapa yani tuendelee.
Okay.
Okay. Mzee wangu, kwanza pole kwanza kwa msiba.
Baba, tuna interview kidogo. Ndio. Mimi nimeshapoa, inshallah nashukuru nimepoa. Tuko pamoja.
Oh, okay, labda wewe umeupokeaje huu msiba kwa jamaa yetu, ndugu yetu Pembe?
Msiba huu nimeupokea kwa huzuni sana kwa sababu Pembe nafanya naye kazi pamoja, Pembe kakaangu, tukiwa na Senga pamoja. Unaona bwana, nikiwa kwenye shughuli zangu za hapa na pale nikapigiwa simu na Senga kwamba bwana da, mzee wetu ametuacha, jembe limeondoka duniani, alipo tena. Nilisikitika sana. Kiukweli jinsi tunavyoishi Pembe na Senga kama ndugu, kiukweli nilimwaga chozi kidogo. Kweli kabisa nililia kwa ule uchungu kwa mzee wetu hayupo duniani, na tumezoea kufanya kazi pamoja, tuna perform pamoja, tunataniana, tunalala hoteli moja. Unaona bwana, tunazungumzia kuhusu maisha yetu hivi na hivi, ukipata hela kidogo iki unakula iki unaweka, unafanya maisha. Sisi wa comedian sometimes tunadharaulika, kwa hiyo tuwekeweke pesa kidogo na nini ili tufanye maisha yetu. Mara nyingi sisi tunadharaulika kwamba hatuna usafiri, hatuna nini, wenzetu maisha mazuri na nini, lakini sisi yote maisha. Kwa hiyo tunasikitika mzee ametutoka duniani, lakini mbele yake nyuma yetu no problem. Inna lillahi rajiun.
Okay, katika historia labda mmejuanaje na ni tangia lini nyinyi mnajuana na Pembe, wewe na Pembe?
Pembe kwanza kabisa nilianza kumjua na sio kumjua, nilianza kumsikia kwenye radio. Kipindi hicho mimi bado mdogo. Bado mdogo na umri sana sana sana.
Wewe ni mdogo kwa Pembe?
Mimi ni mdogo sana kwa Pembe. Sana. Unaona bwana, nilimjua wakati niko mdogo anatuchekesha kwenye radio. Akiwa na Biki Roboto. Unaona bwana. Lakini baada tu ya kujuana sana hapo baadaye tulipokuwa kwenye kundi moja la Kaole Sanaa Group. Watoto katika familia, katika ukoo, sidhani kama kutakuwa hakuna mtu wa kumulisi babu yake ama baba yake. Umeona bwana? Ndani ya ukoo kuna mtoto atalisi kazi ya baba ama kuna mjukuu atalisi kazi ya baba. Sasa lile lungu huenda akashika mtoto akalisi kazi ya baba ama akashika mjukuu akalisi kazi ya babu. Umeelewa vizuri? Ama akashika lungu mshabiki ambaye anayempenda Pembe. Unaona bwana? Inatokea hiyo, inawezekana hata mshabiki akawa na ameshika lungu akaekti kama nani? Kama hiyo ni kumbukumbu kubwa kabisa tosha. Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza wewe ulivyomuona mzee wetu marehemu mzee Pembe ana lile rungu, labda ulishawahi kumuuliza kwa nini aliamua kuja na ile sign ya kuwa na rungu?
Hapana, sikuwahi kumuuliza kwa sababu mimi ni msanii, najua kabisa. Najua kabisa labda wa kumuuliza ni waandishi wa habari ama washabiki wake, watamuuliza vipi wewe unashika lungu, what is this? Au sio bwana? Lakini na mimi huwa naulizwa, wewe mbona unatoa macho? Mbona unafanya helm helm ulimi kama nyoka? Au sio bwana? Hawa wananiuliza washabiki na waandishi wa habari. Lakini mimi kama msanii najua ile ndio falsafa, ile ndio nani yake, ndio kitambulisho chake. Unaona bwana? Kwa sababu mimi namfahamu Pembe nikiwa nikisikiza enzi ile kabla ya TV kwenye radio. Babu na mjukuu wake akiwa na Biki Roboto kipindi hicho. Kama unakumbuka, sidhani kama ulikuwa kidogo una umri gani. Hujawahi kuona hiyo, kusikia. Babu na mjukuu wake, labda nikudokeze kidogo. Pembe alikuwa anabadilisha sauti ya mtoto, ya mkubwa, ya babu. Na Biki Roboto pia alikuwa anabadilisha sauti ya mtoto, ya mkubwa, ya babu. Wale walikuwa wawili tu, lakini utafiwa kwa 12. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Pembe nimemfahamu kipindi kile, nilikuwa nafuatilia, kwanza mimi nilikuwa mshabiki wake mkubwa sana. Nilikuwa nasikiza radio, nilikuwa nanunua kanda zile, unazungusha na peni namna hiyo, unazungusha unaipeleka mbele, unaiforward. Pembe mule unamsikia babu na mjukuu wake. Babu, sitaki babu, niache, niache babu, niache, sitaki. Usinishike vibaya. Uwezi kulishika jini namna hiyo. Kipindi kile next. Unaona bwana? Pembe anamnyatia mjukuu wake. Ndio. Namfahamu Pembe tangu kipindi hicho anaact kwenye redio. Na tukaja kuonana tukiwa Kaole. Mimi niko Kaole pale. Lakini simjui kama yule ni Pembe. Mimi tayari na najulikana na dunia na East Africa mzima. Alafu Pembe na Senga wakawa wamekuja Kaole. Baada mimi simjui kwa sababu mtu asionekana kwenye TV huwezi kumjua ni nani. Lakini nilivyotambulika nikauliza tena, nilimuuliza mzee Mwogo Mchungu. Huyu bwana mkubwa mno huyu mwenye kichogo kidogo namjua jua. Huyu ambaye nilikuwa namzungumzia Senga, huyu mwenye kichogo huyu kama namjua jua. Huyu mwingine huyu akasema sasa yule ndo mkimsikia Pembe bao na mjukuu wake.
Bwana, nilifurahi sana. Kwanza nilimsalimia kwa kumwaka. Nilikuwa namwangalia mwambie ndo huyu anabadilisha sauti. Mara mtoto, mara mkubwa, mara babu. Kwa hiyo Pembe mimi nilikuwa namsikia kwenye redio na tukaja tukakutana live na tukafanya kazi pamoja. Mpaka umauti unamchukua Pembe, nilikuwa nafanya kazi naye pamoja. Na tumetokea kundi moja la Kaole Sanaa Group.
Sasa tumezungumza vitu vingi sana.
Yes.
Neno moja labda kwa familia.
Ndio.
Neno moja kwa familia.
Neno moja kwa familia ya marehemu Pembe kwamba wawe wavumilivu. Kwamba umauti kwa kila mtu utamkuta. Tumekuja kutembea tu duniani hapa. Mbele yake nyuma yetu, wasihuzunike sana, wasilie sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo muweza na Mwenyezi Mungu ndio anaamua kwa kila jambo. Unaona bwana? Yeah. Na kila mauti lazima ionje, na kila nafsi lazima ionje umauti. Narudia tena, kila nafsi lazima ionje umauti. Yeye ametangulia, anatuwekea viwanja na sisi tuko nyuma yake. Habari ndio hiyo. Kuna lingine? Mmenichosha sana ujue. Mimi napata watoto katika familia, katika ukoo. Sidhani kama kutakuwa hakuna mtu wa kumulisi babu yake ama baba yake. Umeona bwana? Ndani ya ukoo kuna mtoto atalisi kazi ya baba ama kuna mjukuu atalisi kazi ya baba. Sasa lile lungu huenda akashika mtoto akalisi kazi ya baba ama akashika mjukuu akalisi kazi ya babu. Umeelewa vizuri? Ama akashika lungu mshabiki ambaye anayempenda Pembe. Unaona bwana? Inatokea hiyo. Inawezekana hata mshabiki akawa ameshika lungu akaekti kama nani? Kama hiyo ni kumbukumbu kubwa kabisa tosha. Yeah.
Sasa, lakini kwa mara ya kwanza wewe ulivyomuona mzee wetu marehemu mzee Pembe ana lile rungu, labda ulishawahi kumuuliza kwa nini aliamua kuja na ile sign ya kuwa na rungu?
Hapana, sikuwahi kumuuliza kwa sababu mimi ni msanii, najua kabisa. Najua kabisa labda wa kumuuliza ni waandishi wa habari ama washabiki wake, watamuuliza vipi wewe unashika lungu, what is this? Au sio bwana? Lakini na mimi huwa naulizwa, wewe mbona unatoa macho? Mbona unafanya helm helm ulimi kama nyoka? Au sio bwana? Hao wananiuliza washabiki na waandishi wa habari. Lakini mimi kama msanii najua ile ndio falsafa, ile ndio nani yake, ndio kitambulisho chake. Unaona bwana? Kwa sababu mimi namfahamu Pembe nikiwa nikisikiza enzi ile kabla ya TV kwenye redio. Babu na mjukuu wake akiwa na Bi Kiroboto kipindi hicho. Kama unakumbuka, sidhani kama ulikuwa kidogo una umri gani. Hujawahi kuona hiyo, kusikia. Babu na mjukuu wake, labda nikudokeze kidogo. Pembe alikuwa anabadilisha sauti ya mtoto, ya mkubwa, ya babu. Na Bi Kiroboto pia alikuwa anabadilisha sauti ya mtoto, ya mkubwa, ya babu. Wale walikuwa wawili tu, lakini utafiwa kwa 12. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Pembe nimemfahamu kipindi kile, nilikuwa nafuatilia, kwanza mimi nilikuwa mshabiki wake mkubwa sana. Nilikuwa nasikiza redio, nilikuwa nanunua kanda zile, unazungusha na peni namna hiyo, unazungusha unaipeleka mbele, unaiforward. Pembe mule unamsikia babu na mjukuu wake. Babu, sitaki babu, niache, niache babu, niache, sitaki. Usinishike vibaya. Uwezi kulishika jini namna hiyo. Kipindi kile next. Unaona bwana? Pembe anamnyatia mjukuu wake. Ndio. Namfahamu Pembe tangu kipindi hicho anaact kwenye redio. Na tukaja kuonana tukiwa Kaole. Mimi niko Kaole pale. Lakini simjui kama yule ni Pembe. Mimi tayari na najulikana na dunia na East Africa mzima. Alafu Pembe na Senga wakawa wamekuja Kaole. Baada mimi simjui kwa sababu mtu asionekana kwenye TV huwezi kumjua ni nani. Lakini nilivyotambulika nikauliza tena, nilimuuliza mzee Mwogo Mchungu. Huyu bwana mkubwa mno, huyu mwenye kichogo kidogo namjua jua, huyu ambaye nilikuwa namzungumzia Senga, huyu mwenye kichogo huyu kama namjua jua. Huyu mwingine huyu akasema sasa yule ndo mkimsikia Pembe bao na mjukuu wake. Bwana nilifurahi sana. Kwanza nilimsalimia kwa kumwaka. Nilikuwa namwangalia mwambie ndo huyu anabadilisha sauti. Mara mtoto, mara mkubwa, mara babu. Kwa hiyo Pembe mimi nilikuwa namsikia kwenye redio na tukaja tukakutana live na tukafanya kazi pamoja. Mpaka umauti unamchukua Pembe, nilikuwa nafanya kazi naye pamoja. Na tumetokea kundi moja la Kaole Sanaa Group.
Sasa tumezungumza vitu vingi sana.
Yes.
Neno moja labda kwa familia.
Ndio.
Neno moja kwa familia.
Neno moja kwa familia ya marehemu Pembe kwamba wawe wavumilivu. Kwamba umauti kwa kila mtu utamkuta. Tumekuja kutembea tu duniani hapa. Mbele yake nyuma yetu, wasihuzunike sana, wasilie sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo muweza na Mwenyezi Mungu ndio anaamua kwa kila jambo. Unaona bwana? Yeah.
Na kila mauti lazima ionje, na kila nafsi lazima ionje umauti. Narudia tena, kila nafsi lazima ionje umauti. Yeye ametangulia, anatuwekea viwanja na sisi tuko nyuma yake. Habari ndio hiyo. Kuna lingine? Mmenichosha sana ujue. Mimi napata.